Baada ya Bibi Zari kuongea maneno mengi kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz pamoja na Bibi Zuhura, aliwataka kwamba watoto wa Diamond Platnumz waweze kurudi kwa baba yao, na hatimaye leo hii bwana wameweza kurudi kweli. Ombi lile la Bibi Zari kwa Diamond Platnumz limeweza kukubalika. Hatimaye hawa watoto wawili wameweza kurudi nyumbani Tanzania kama alivyoweza kusema Bibi Zari, na Diamond Platnumz pia aliweza kuappreciate kama watoto wamekushinda, basi ni bora ukawaleta Tanzania, kwa sababu maneno maneno binafsi siyataki. Japokuwa kulikuwa na migogoro mingi kuhusiana na hawa watoto kuweza kuja Tanzania, ilisemekana kwamba Bibi Zuchu anatakiwa kuweza kuwalea vizuri hawa watoto, asiwe anawalea kama wamama wa kambo, na Bibi Zari aliweza kusisitiza sana hilo swala, na tuliona aliweza kuongea mambo mengi kuhusiana na Bibi Zuhura. Kwa upande wake alikuwa anasema kwamba Zuhura anamjua vizuri, hivyo nakusihi sana kuhusiana na watoto wangu, kwa sababu huwa anapenda kuonesha upendo wa nje wa dhati, lakini uhalisia wake hayuko vile ambavyo mnavyomfahamu mie. Sasa kitu kikubwa ambacho alichoweza kukifanya Diamond Platnumz, hakuweza kumsikiliza sana Bibi Zari na moja kwa moja kuweza kufanya maamuzi makubwa na kumwambia kwamba walete hawa watoto nchini Tanzania. Na moja kwa moja leo hii watoto wameweza kutua na tunaona wakiwa na furaha sana na bibi yao pamoja na shangazi yao Esma Platnumz, na wameweza kupokelewa vizuri. Kiukweli familia imejawa na furaha, lakini pia kubwa zaidi mama yao ambaye ni Diamond Platnumz kwa upande wake pia aliweza kufurahi na kusema kwamba kiukweli sasa hivi nimeweza kumkuza binti wangu, sio muda mrefu napata mkwe. Kiukweli hii kauli ambayo aliweza kufunguka bwana mkubwa wengi imeweza kuwafurahisha. Familia ilicheka sana na kufurahi sana, hususan bibi Tiffah, na kuweza kumtania sana babake na kumwambia wewe unachowaza mimi kuweza kuolewa tu, ikati mwenzie nina ndoto kubwa ambayo haiwezi kuelezeka. Sasa tuliona pia mama Dangote aliweza kumwambia kwamba hivi karibuni natarajia kuweza kupata mweza wangu mwingineo. Sasa hili jambo kiukweli limeweza kumfurahisha sana bibie mama Dangote pamoja na Tiffah na kusema kwamba mimi kiukweli mna utani sana na mimi, hebu mniache kidogo kwa sababu ndo kwanza nimeweza kufika. Sasa kubwa zaidi mama Dangote kwa upande wake aliweza kufunguka na kusema kwamba kikubwa mjukuu wangu uweze kusoma na uweze kufikisha zile ndoto kubwa ambazo ulizoweza kujiwekea, na mimi binafsi sitaki kabisa uwe mwanamuziki kama baba yako Diamond Platnumz. Sasa mama Dangote baada ya kufunguka hivyo, tuliona bibi Tiffah kama meno na fulani, na tunajua wengi bibi huyu anahitaji kuwa mwanamuziki kama baba yake, na kama tunavyoona anavyodansi na kuseleleka. Lakini pia bibi huyu kiukweli aliweza tu kuwasikiliza na kuamua kuondoka. Kiukweli ndoto yake kubwa ni yeye kuwa msanii mkubwa kama alivyokuwa baba yake Diamond Platnumz, na anataka kufahamika nje na ndani ya Tanzania. Sasa kubwa zaidi Bibi Zari ameshawaruhusu watoto hawa kuja nchini Tanzania. Je, kutakuwa tena na migogoro ile ambayo alikuwa anaiongelea huko mitandaoni, mara anataka ndoa, mara watoto? Sababu kubwa ambayo iliyokuwa anazozana na Diamond Platnumz sasa imeshaweza kuisha. E bwana, nikusitu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.